Katika swala ya mayit. Je, mtu akimswalia mayiti, tunafahamu kwamba kumswalia ni katika mambo ambayo ni ya lazima, lakini tunataka kuangalia, je, mwanamke ama wanawake wanaweza wakapomosha ulazima wa swala ya mayiti, na ni idadi ya watu wangapi ambao wakiswalia kwamba inahesabika kwamba swala ya mayiti imepomoka? Kwamba ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambaye imepokelewa sawa, ameitoa Daraqutni katika sunani yake, anaelezea kwamba sallu ala man qala la ilaha illa Allah, swalieni ala man qala la ilaha illa Allah, kwa kila aliyosema la ilaha illa Allah, yani kila Muislamu. Wa fardhu kifaya, kwamba na kuswalia mayiti ni fardhu kifaya. Tunaposema fardhu kifaya inafahamika sasa kwamba ni akiswali mmoja, kwamba akifanya baadhi inapomoka kwa wengine. Lakini tunataka kuangalia kwa hii hadithi ni idadi ya watu wangapi wakiswali inaonekana kwamba tayari ni swalatul mayiti tayari imeshapomoka kwa wengine. Wamesema kwamba kuna kauli mbili ambazo zinaongelea kuhusu hiyo, kwamba kauli ya kwanza, ili ipomoke swala ya mayiti waswalie watu kuanzia watatu, sio chini ya wawili. Kwa sababu gani? Kwa sababu amesema, ameangalia ile kauli ya Mtume aliposema swallu, imekuja kwa jamaa, na katika jamaa yani wingi, na wingi katika lugha ya Kiarabu unaanzia watu watatu. Kwa Mtume aliposema swallu, swalieni, kwamba ala man qala la ilaha illa Allah, anasema khitabu liljam'i, kwamba ni khitabu ya watu wengi. Ili sasa swala ya mayiti ipomoke, waswalie watu kuanzia watu watatu na kuendelea. Kauli ya pili wanasema kwamba inapomoka ule ufardhi, inatosha kwamba hata akiswalia swala ya mtu mmoja, akiswali mmoja inapomoka kwa wengine. Kwa sababu gani? Anasema liannaha salatu la taftakiru ila aljamaa, kwa sababu hii swala haihitaji jamaa. Na tunapojua jamaa, kama tunavyofahamu, jamaa inaanzia ya watu wawili. Sasa kwamba swala ya mayiti haihitaji jamaa, kama haihitaji jamaa, basi akiswali hata mtu mmoja inafaa. Kwamba hiyo ni kauli ya watu wengi, wanasema kwamba akiswalia hata mtu mmoja tayari swala ya mayiti inapomoka. Sasa tunataka kuangalie, je, katika hao wanaoswalia wakiswalia wanawake ama ni wanaume tu? Wanawake wanaruhusiwa kuswalia swala ya mayiti, na ni sunna kwa wanawake kuswali swala ya mayiti fardan, sio kwa jamaa. Waswali moja moja ni vizuri, lakini wakiswali kwa jamaa haina shida. Je, wanawake wakiswalia swala ya janeza itapomoka kwa watu wengine ambao waliopo wakaamua sisi tuswali, wanaume wasiswali? Je, ule ulazima utapomoka? Wamesema kwamba wa hal yasqutu alfardhu bi salati nisai, je, inapomoka ule ulazima kwa kuswali wanawake? Anasema katika hilo qala sahibu al-Ibana, ameelezea la yasqutu alfardhu bi fi'lihinna, kwamba ulazima wa swala ya jeneza haupomoki. Na hii kauli wakhtarahu alqadhi Abul Fathi, kwamba amesema kwamba ameichagua hiyo kauli nani Qadhi Abul Fathi aliposema Mtume Muhammad liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema sallu ala man qala la ilaha illa Allah, swalieni kwa kila aliyosema la ilaha illa Allah. Wa hadha khitabu lidhukuri, na hii ni khitabu ya wanaume si wanawake, kwamba tunafahamu kwamba swala ya jamaa swala ya jeneza inapomoka atakaposwalia wanaume, lakini wanaume kuanzia mmoja, sawa. Ile kauli nyingine ikhtilafu kwamba, na wengine wanasema sawa kwamba baadhi yao wamesema kwamba inapomoka kwa vile kufanyaje, kuswali kama akiswalia kama ilivyokuwa kuosha mayiti. Wengine wanasema hata ukiswalia wanawake inatosheleza kama vile wanavyokuwa katika swala la kuosha mayiti, kwamba mayiti akioshwa hata na wanawake inaswihi, lakini mayiti wa kike asio wa kiume, akiwa wa kiume hapana, haifai.
Sawa, na hilo ni swala lingine tutakuja kuongelea. Je, maiti akifa na akawa hakuna mtu wa kufanyaje, wa kumuosha akiwa ni mwanamke, hukumu yake ikoje? Na mwanamke akifa akawa hakuna watu wake wa kumuosha, je, ikoje? Watao lazima umuoshe ama kuna hukumu gani? Hilo tutakuja kuangalia, lakini mpaka sasa hivi tumeshafahamu kwamba kauli yenye nguvu na nzuri ni ile kwamba mwanamke wenyewe hawapomoshi ule ulazima wa swala ya jeneza, lakini wakiswali ni vizuri na ni sunna na thawabu zinamfikia yule mayiti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.